Fanya mradi wamefanya na waionekana. Leo kila mtu ameshuhudia, leo kila mtu ameona. Amekaa Dr. Philip Mpango ameenjoy God Yanga, nisiwe muongo, ameenjoy. Ameenjoy. Kwa hiyo unaona wananchi tumefurahi, wasanii wa kutosha. Jana mimi sijui kama unavyosema ameona Wamasai wanarukaruka, hata mimi pia nimeona Wamasai.
Nani tena huyo lazima weka mwanga mmoja mwanangu.
Lakini leo burudani kila mtu ameshuhudia, kila mtu ameenjoy, kila mtu amefurahi.
Usibadilishe white balance, unapoteza kila kitu.
Rais anashuka kama Real Madrid vile umeona Mbappe alipotambulishwa, anashuka pale ndi Engineer Hersi, Vice Arafati, Larry GSM, anaitwa Djigui Diarra miaka mitatu matakoni katikati pale.
Huo mwanga mbaya huo.
Sio umeelewa?
Naita la kwanza sijamuona.
Wananchi wanataka shairi.
Sijamuona hicho la kwanza.
Tupe shairi, tupe shairi.
Hapa nataka nisikie Yanga hiyo, au sio? Yanga kweli noma kama shoti ya umeme.
Yanga hiyo.
Aziz Ki Clatous Chama halafu na Pacome.
Yanga hiyo.
Golini hana huruma Dube mwana mfalme.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu ama watatukimbia?
Yanga hiyo.
Golini hana makeke anajua kutupia.
Yanga hiyo.
Umwite Jean Baleke alafu Duke Abuya.
Yanga hiyo.
Hakuna kulala anapanda na kushuka.
Yanga hiyo.
Yao kwa sia tola kushoto Shedira Kiboka.
Yanga hiyo.
Hivi wataleta timu tarehe 8 watatu kimbia.
Yanga hiyo.
Bwana, inatosha niongeze?
Ongeza bado.
Inatosha. Tukutane tarehe 8. Tayari wameshashona sanda, tarehe 8 kuna kaburi. Wakija tutawakanda wataelezea vizuri. Tukutane tarehe 8.
Wanakaliza, umemwona Debra?
Debora, sio Debra mnaita nyinyi. Hivi wewe kwenye jezi unaonaje?
Debora.
Na ukiandika pale ukiangalia mpira za mtivona andika Debora, msijifanye wazungu.
Debora.
Debra, Debra mwisho wote Debora.
Matamshi.
Matamshi yapi?
Anaitwa Debora.
Kama pronunciation yetu ya Kibongo sisi tunaita Debora. Debora wachie Faransa, wachie wazungu. You know what I'm saying my brother?
Kiwango chake umekiona?
Kiwango gani?
Kiwango chake.
Hakuna kiwango brother.
Alafu kwenye hicho kiwango unachokizungumza shekhe, ukumbuke kwamba jana katika wachezaji wao wote waliocheza vizuri nasikia Awesu Awesu, mara
Shika mkono huo. Kisha mkono huu hapo.
Yaani mtu anataka kushika mic yani.
sijui yule alopiga faulu akafunga nani yule mtoto Barua, sio Barua.
Barua sijui kibarua sijui kibarua.
Sasa level ya Barua, level ya Awesu Awesu ni level ya timu ndogo kama KMC, sijui kama unavyoona JKT Tanzania na Mungu.
Safi kabisa.
Quality tunahitaji quality ya kina Ki Stefano. Yani tunaposema leo Pacome kapangua ngome, Pacome kweli, yani mchezaji international na anakuonyesha international wake, lakini unaleta quality za international hapa anazidiwa na kina sijui wanazidiwa na kina Barua, wanazidiwa na kina Awesu Awesu. Hivi leo Awesu Awesu ndio kuonyesha quality kuliko wachezaji vijemba walikuwa wanasema walikuwa wanatamba nao.
Sema kapiga goli Mbagala na Mbezi Debra.
Huyu Debora.
Yale kaka, subiri nikwambie kitu.
Debora, Debora.
Hajaanza Debora, ameanza Leandro Msoma Mnanga. Leo hii ambayo amemtimia. Alishafunga Simba Day. Kila mtu nasema tulieni ligi ianze. Mtajua kina Debora, kina Debra, kina nani. Ligi imeanza, kila mtu ameona ujinga walioucheza. Na safari hii kazi wanayo. Sisi tumejipima. Unajua sisi tumekuja kupata sherehe, kucheza muziki na kuburudika mengine. Sisi tushaiona timu yetu ikicheza. Hao vijana wamejazana kwa wanaona timu yao, ndio maana muda wote hawazi sherehe yao, ndio mara ya kwanza yule anajua.
Ndio mara ya kwanza. Na wamerudi hawana furaha.
Sasa
Sababu alishaiona Yanga ikicheza na wazungu. Wamerudi nyumbani kwao hawana furaha. Wameiona Yanga imecheza na wazungu Augsburg. Yaani wakifikiria ile Yanga imecheza na Augsburg, alafu na timu yao ilivyokuwa inarukaruka na APR. Yaani wanajua kitakachowakuta tarehe 8. Mimi nikwambie, jana kilichowaleta hapa sio kutambulishana dada na kaka. Kilichowaleta hapa watu walitaka kujua Israeli Mwenda akapewa mkataba kwenye peji, alafu hapa mtambulisho hakuna.
alafu huyo Godi, naomba tuliseme hii laana itawatafuna na itazidi na inaanza tarehe 8. Why Aishi Manula mumfanyie kitu cha unyama kama hichi? Yule mchezaji anatafuta maisha yake.
Vibaya mno.
Kwa nini hii laana itawatafuna? Ilianza jana, anatambulishwa mchezaji jambazi aliyekimbia.
Kumtambulisha umtambulishi, kumwaga umwagi.
Hivi umeona yule jambazi aliyekimbia wakati anatambulishwa? Anaona hadi aibu, anapiga makofi. Jambazi wewe umjui? Sikibu. Hapo anarudisha desturi yao ya mchezaji mkubwa kuliko timu. Hayo mambo Yanga yashapita. Sisi tuna wachezaji wakubwa na ana ukubwa kwenye timu yetu. Kubwa ni nembo ya Yanga pale peke yake.
Ndio tunapata weka.
Kibu Denis akirudi tutampa adhabu. Kiko wapi?
Wamemwomba msamaha.
Hajacheza jana. Yaani wao ndio wameomba msamaha Kibu Denis.
Wamemwomba msamaha Kibu.
Kibu anafanya last time.
Wamemuomba au ndio
Shenzi.
Yaani kama una timu na unamwomba msamaha Kibu, hiyo sio timu tena.
wamemsamehe? Wao kidogo.
Wamemsamehe kina nani?
Wana Simba.
Sawa.
Wao ndio wameomba msamaha bwana.
Eh bwana.
Rasta, semaji alituahidi Rasta leo. Umemuona Rasta?
Rasta
Semaji Ali Kamwe alituahidi Rasta leo kutoka Ulaya.
lini Ally Kamwe amewahi kusema?
Semaje?
Sijawahi kumsikia. Alichotuahidi sisi ni timu nzuri ambayo tutakuja kuiona kwenye pitch, na wote tumeondoka hapa tumeridhia kwamba timu yetu ni nzuri, yeyote aje,
Alafu subiri mwambie.
Swala la Rasta sio shida zetu.
Rasta wa
wala sio shida zetu. Sisi tuna quality kubwa sana, yani hatuwezi kuanzia mchezaji wa kawaida kama yule, hatuwezi hata siku moja.
kwetu anapata namba wapi wewe?
Sisi tunatekenya, tukimaliza kutekenya wao wanaongeza pesa.
God Yanga hamasa siku 4 viwanja viwili full house. Hii ina maana gani?
Watumia mara kwa mara, lakini ngumu sana kuweza kugundua kwa nani kaanza na nani ambaye hajaanza, kwa sababu ya uwezo wa kocha kwenda kutaka matokeo na pia kuwapumzisha wachezaji kwa ajili ya game ambayo tunayo ya tarehe 8.
Unawazungumzaje la Haji Manara kwa namna alivyowatambulisha wageni leo?
Utambulisho ni mzuri, lakini pia kuna mambo ambayo yanatakiwa kuzingatiwa sana katika kwenye mpira wetu. Ndio ni tamasha, lakini vitu ambavyo watu walikuwa wanataka sana, walikuwa wanataka burudani. Kwa hiyo moja ya ratiba ambayo imeenda, ndio maana unaona mpaka sasa hivi inaelekea saa 6 kwamba ratiba haikwenda sawa, lakini kama Manara amefanya vizuri kama mhamasishaji, lakini kwenye upande mwingine mambo yameenda sawa.
Tumeona muda ameendelea kupiga simu.
Naam.
Una nini la kuzungumzia kwa kile ambacho kimetokea leo?
Muda ni kawaida yake kupiga simu, lakini pia nimpongeze kocha kwa sababu ameona nafasi ya Muda inaendelea kuwepo ndani ya Yanga, na sitegemei kwamba Muda anaweza akakosa nafasi katika first 11 ambayo inaweza kutarajiwa, kwa sababu ni mchezaji mzawa na ana uwezo mkubwa na anafanya kitu kile ambacho Watanzania au wapenzi wa soka wana kiu ya kukiona kwenye upande wa wachezaji wetu au kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza ndani ya Yanga.
Kila kitu kimekwisha.
Naam.
Simba Day imekwisha, Mwananchi imekwisha.
Naam.
Kivumbi tarehe 8.
Naam.
Umeona kina Debora, umeona kina Muda.
Naam.
Unazungumzaje kuelekea tarehe 8?
Natumaini wana michezo wote wanajua ni nani ambaye kasajili MVP, yani most valuable player, na wapi wameokota okota. Kwenye upande wangu mimi kikosi nimesajili vizuri, na pia sijasajili tu kwa ajili ya Simba wala tarehe 8, ila kwenda kufanya mageuzi makubwa kwa ajili ya soka la yetu la Tanzania. Lengo letu sisi kubwa ni kuleta ubingwa wa champion ambao unashindaniwa kwa upande wa CAF hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi ni kwenda kufanya mageuzi kwamba East Africa ijue kwamba napo kuna vipaji na kuna timu zinazowekeza. Ndio maana unaona kabineti nzima ya Yanga na pia ipo chini ya Engineer Hersi ambaye ndio president, wamekaa wameshauriana kwamba tuwe na muendelezo, tuachane na biashara ya wachezaji. Angalia ofa ambazo za wachezaji wengi waliofanya vizuri zilikuwa zinakuja kubwa sana, lakini wameweza kuwazuia kwa viwango vikubwa sana. Leo wameweza kumtambulisha pale Diarra, wamesimama kama wawili, lakini ndani ya chini ya carpet wametoa mabilioni ya fedha. Kuangalia kipa kama mzuri yule wa Afrika ambaye anatolewa macho na majanti au timu kubwa abakie ndani ya Yanga Afrika, hilo ni hatua kubwa sana kwetu. Niseme tu sio wana Yanga, pia sio wanachama wa Yanga Afrika au mashabiki, ni wapenzi wa soka. Sasa hivi ni kwenda kuitupia jicho la ukaribu sana kwenye upande wetu wa timu ambayo itaenda kufanya mageuzi kwenye mpira wetu.
Neno lako kwa mashabiki wa Simba.
Waje kwa matokeo yale yale ya 5-0, kwa sababu hawajafanya kitu chochote. Wasiwaaminishe hao viongozi wao ni janja janja nyingi. Wameenda kuokota okota wachezaji wamewaleta, na lengo lao ni kutengeneza timu, ila kwa sababu wenyewe wanahitaji kufanya mageuzi ya kutaka matokeo au kurudisha makombe, hicho ndio kitu ambacho kitaenda kuwagharimu tarehe 8. Waje kwa sababu wachezaji walioletwa kwenye timu yao ni kwa sababu ya kwenda kutengeneza kikosi ambacho kitaenda kuchukua ubingwa aidha miaka 4 ijayo au miaka 5 ijayo. Lakini kwa hapa karibu ni ngumu sana, kwa sababu wachezaji walioletwa sio wachezaji wa kuchukua ubingwa, ila wa kulinda timu tu, lile jina la Simba liendelee kuwepo pale Msimbazi.
Unawaambiaje wananchi wenzako kuhusiana na tarehe 8?
Waje kwa wingi kama tulivyojaa siku ya leo. Na ninajua kabisa licha ya kauli yangu tu wanaona kwamba kikosi na viongozi wamefanya vizuri, wanahitaji sapoti. Malipo yao ni kuujaza uwanja na pia kuonyesha kwamba tuna mapenzi na timu yetu na wachezaji wetu, na hiyo ndio itapelekea sisi kwenda kupata ushindi mkubwa sana tarehe 8, na inshallah tutabeba ile ngao ya hisani na tutaanza msimu wa ligi vizuri. Asante sana.